Katika mpira wa miguu na timu mbili huku, una timu ya wanawake Bunda Queens, lakini pia una Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Kiti chako, ofisi yako inazigusa kwa kiasi gani timu hizi mbili?
Timu ya biashara tumeigusa zaidi na sasa hivi tunaelekea timu ya wakina mama. Na hivi karibuni nitatoa pesa shilingi milioni 3 kwa ajili ya timu ya Bunda Queens ili kuwasaidia.
Oh,
Lakini pia nitafanya kikao nao. Kwanza nitakwenda kwenye mechi yao, nilikwenda niliangalia, nimeona udhaifu na sisi tutafanya usajili mzuri katika dirisha dogo ili timu iwe competitive. Kwa hiyo tutawasaidia kufanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa biashara tumefanya mambo mengi. Niliwaahidi mechi 3 za Dar es Salaam wakishinda tutawapatia shilingi milioni 5, na milioni 5 hiyo sio za uendeshaji wa timu, sio za kulipa kodi, ni milioni 5 wachezaji wagawane. Na kweli niliwakabidhi milioni 5, wachezaji waligawana milioni 5 yote. Lakini jana nimekwenda nimeona performance ni mzuri. Na moja kati ya kuwasaidia, kiwanja kilifungiwa, walilazimika wasicheze hapa. Kwa hiyo niliingilia kati na kiwanja unakiona kinatumika na ni kiwanja kizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa jitihada ambazo tunazifanya kutengeneza mazingira bora. Lakini nafikiri wiki hii tutawakabidhi shilingi milioni 5 tena. Kwa hiyo mimi peke yangu nitakuwa nimeshatoa milioni 10. Na hiyo ni kutoka kwenye ofisi yangu ya mkuu wa mkoa.
Okay.
Kwa hiyo lakini ninaendelea kuwatafuta wadau, kuwatafuta wahisani ili waweze kuichangia timu. Kipindi hiki tunahitaji fedha zaidi ya shilingi milioni 50 ili tumalize vizuri. Sababu sisi nia yetu ni kurudi tulikotoka.
Na hizo gharama zote ni za uendeshaji.
Na hizo gharama zote ni za uendeshaji. Hapo ukiachana na ulipaji wa mishahara. Na mimi nimpongeze president wa biashara Revocatus kwa sababu sijaletewa malalamiko kwamba wanadai pesa ya posho na mishahara. Lakini pia gharama ya uendeshaji wa timu kwa mwezi mmoja kulipa kodi na chakula kwenye kambi yao ni 1.9 milioni.
Na hii nimeiona unaikava kwa miezi 6.
Kwa hiyo nimesema mimi nitakava kulipa kodi ambayo ni shilingi 500,000 kwa mwezi. Kwa mwaka uliobakia ili ligi ishe ni shilingi milioni 3. Kwa hiyo nitazilipa hizo milioni 3 kwa landlord. Kwa hiyo ili mwendeshaji wa timu asifikirie swala la kodi, afikirie kuwekeza kulipa mishahara. Lakini pia nimesema mechi ijayo watakabidhiwa shilingi milioni 2 baada ya ushindi Dhidi ya TMA Kwa hiyo nitawakabidhi milioni 5 cash, milioni 3 ya kodi, milioni 2 wakishinda dhidi ya TMA.
dhidi ya TMA sasa. kutoka Arusha.
Lakini nimejiwekea utaratibu, tutatafuta wadau mbalimbali. Tunataka kila mechi tuweke ubaoni milioni 2.5 ili biashara, na hii ni kwa ajili ya motisha kwa wachezaji.
Na hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inawezekana kwa sababu huku kuna watu wengi wana ukwasi.
Inawezekana kabisa.
Mgodi wa
ni kuwahamasisha watu. Lakini pili, watu waone fedha zao haziliwi.
Hiyo ndio shida nyingine.
Watu wakiona kama fedha zinaliwa, nani atatoa pesa yake? Watu wakifikiri hata mimi mkuu wa mkoa nikikusanya pesa hazifiki kwenye timu, hawatonipa tena fedha. Lakini wakiona, kwa sababu kila mechi kama mmetoa milioni 2.500,000, baada ya mechi captain anakabidhiwa, na nyinyi watu mnakava kwenye taarifa, watu wataona matumizi sahihi ya fedha zao.
Dimbani. Dimbani.